Nchi mbalimbali.
Stop depending on witchcraft.
Acha kutegemea uchawi.
It never worked in the Bible.
Haijawahi kufanya kazi kwenye Biblia.
It never worked in the Bible.
Haikuwahi kufanya kazi kwenye Biblia.
It never worked.
Haikuwahi kufanya kazi.
No one who depended on witches succeeded.
Hakuna aliyetegemea uchawi aliyefanikiwa.
No. The ultimate solution is in the power of God.
Hayupo. Suluhisho la mwisho liko katika nguvu ya Mungu.
It is in the power of what I'm telling you.
Nakwambia nguvu, upako ni nguvu inayotenda kazi.
It is the working power. It's a working power.
Ni nguvu inayotenda kazi.
You see people, they are after witchcraft, superstition, going to witch doctors and doing this because they want to see their business prospering.
Unaona watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanafanya hivi na vile. Wanataka ona biashara ifanikiwe, wanataka watoto,
They want to see this in the family. They are looking for the fruit of womb. But not knowing the anointing of God, once it comes to your life, it can turn a table.
bila kujua upako wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako inageuza meza, inageuza vitu,
It can change things. It can make a night to be a day.
inageuza hata usiku kwa mchana.
That is the anointing.
Huo ndio upako.
Made a normal man like Saul and become the anointed.
Mtu wa kawaida kama Sauli alivyopakwa mafuta,
And Samuel told him, when the Spirit of God come upon you, you will be changed into another man.
Samueli akamwambia, Roho wa Mungu akija juu yako utageuzwa kwa mtu mwingine, utabadilishwa.
You will be transformed. Hallelujah.
Haleluya.
Now, let me use this call to those who are in the position of government and those who are contesting in political general elections,
Na ngoja nitumie nafasi hii kuwaita wale ambao wanagombea kwenye nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi, hata kwenye nchi mbalimbali.
in different elections that we're doing in different nations. Stop depending on witchcraft.
Acha kutegemea uchawi.
It never worked in the Bible.
Haijawahi kufanya kazi kwenye Biblia.
It never worked in the Bible.
Haikuwahi kufanya kazi kwenye Biblia.
It never worked.
Haikuwahi kufanya kazi.
No one who depended on witches succeeded.
Hakuna aliyetegemea uchawi aliyefanikiwa.
No. The ultimate solution is in the power of God.
Hayupo. Suluhisho la mwisho liko katika nguvu ya Mungu.
It is in the power of what I'm telling you.
Nakwambia ukweli.
Even for those who are going to witch doctors, whether you travel to Congo, to Malawi, wherever you go, seeking for a witch doctor, they will tell there is another one who is great.
Hata wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji, hata uende Kongo, Malawi, popote unapokwenda kutafuta mganga, watakwambia kuna mwingine mkubwa.
That's deception.
Huo udanganyifu.
I'm telling you, you'll go there, but your last point of help before you die, it will be church.
Nakwambia utaenda huko, lakini msaada wako wa mwisho kabla hujafa utakuwa kanisani
It will be before God.
mbele za Mungu.
And there you are there now sick, you are about to die.
Hapo hapo huko unakaribia kufa.
You don't need to go to witch doctors.
Hauhitaji kwenda kwa waganga wa kienyeji.
You don't need to go to ancestral spirits.
Hauhitaji kwenda kwa mizimu.
You don't need to use witchcraft to do good in your position, in your business, in that company.
Hauhitaji kutumia uchawi ili kufanikiwa kwenye biashara.
No reason.
Hamna sababu.
No reason.
Hamna sababu.
That is the worship of idols.
Hiyo ni ibada ya sanamu.
You don't have to do it. Just believe God Almighty is the one who makes kings.
Hupaswi kufanya hivyo. Wewe amini Mungu mwenye nguvu anatengeneza wafalme.
Ha. He said to Elijah, go and anoint Hazael to be a king.
Alimwambia Eliya, kampake mafuta Hazaeli kuwa
To be a king to Syria.
mfalme Syria, Sham, na Jehu kuwa mfalme wa Israel.
Anoint Jehu to be a king to Israel. Aha. So the Lord God has the anointing and the ability to make kings.
Kwa Bwana Mungu anao upako na uwezo wa kufanya wafalme.
If he can make kings, what about regional commissioners?
Kama anaweza kufanya wafalme, vipi kuhusu wakuu wa mikoa?
What about a member of parliament?
Vipi kuhusu
That one is very small.
huyo ni mdogo sana, anaweza akakutengeneza.
He can make you. Just believe.
Wewe amini tu.
And you know the goodness of you being put to the position by God is that even the way that you be leading people, you will lead with the fear of the Lord because you know who put you there.
Na uzuri wa kuwekwa kwenye nafasi na Mungu, hata jinsi unavyoongoza watu, utaongoza kwa hofu ya Mungu. Unamjua aliyekuweka hapo.
But you know some, they are not even fearless.
Kuna watu hawana hata hofu ya Mungu,
They are not fearing on things that they are doing against people.
hawaogopi hata vitu wanavyofanya kinyume cha watu.
Some, they have been trusted leaders, but they are not scared.
Wengine ni viongozi wanaaminika, lakini hawaogopi,
Why? Because the one who put them there, they don't acknowledge that is God.
sababu aliyeweka pale hawatambui kwamba ni Mungu.
They acknowledge their witch doctors.
Wanatambua, badilisha njia zako.
Change your ways. Anyone that is watching me here, if you ever believed on witchcraft to have a position in a government, in a certain institution, you are a university student, you went to a witch doctor so that you will pass that interview.
Kila anayenitazama, kama uliwahi kuamini uchawi ili kuwa na nafasi serikalini au kwenye kazi fulani, wewe ni mwanachuo, umeenda kwa mganga, umetumia uchawi ili kupita kwenye interview, umetumia uchawi kwenye biashara, ndoa,
You have used witchcraft. You have used witchcraft for your business, marriage.
Anything that you wanted to get it through the power of witchcraft,
Chochote ambacho ulitaka kupata kupitia uchawi, ninakuomba utubu na geuka kuanzia leo.
I charge you to repent and turn from today. Believe your God and worship him only.
Mwamini Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Do not worship another god.
Usiabudu Mungu mwingine.
Worship him alone.
Mwabudu yeye peke yake.
He is great and mighty.
Yeye ni mwenye nguvu zote, anaweza kutengeneza wafalme.
He can make kings. He can give you a parable that no witch can interpret.
Atakupa fumbo ambalo hakuna mchawi anaweza katafsiri.
Do you know that? Now there is where you see where these witch doctors can't go far.
Hapo ndo unakuta jinsi ambavyo wachawi hawezi kwenda mbali.
We read in the book of Daniel chapter 2.
Ukisoma Danieli 2 kuanzia mstari wa 27,
Take a read from verse 27. Now 22, the Lord is saying that he is the one who makes kings.
22, Bwana anasema yeye ndiye anayefanya wafalme.
And a king tried to call witches and wise people and the astrologers to give interpretation of what he dreamt,
Alafu mfalme alijaribu kuwaita waganga watafsiri ndoto yake, wakashindwa.
but they failed. But here comes a man with the Spirit of God.
Ila akaja mtu aliyejaa roho,
A man with the Spirit of God, called it Daniel.
anaitwa Danieli, akasema, mfalme, mfalme, wachawi,
And he said, King, he said, oh king, witches, wise men, astrologers, superstitious cannot interpret to you, cannot reveal to you.
waganga hawawezi kutafsiri ndoto yako, hawawezi kukufunulia, lakini yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni.
But he said, there is God in heaven. There is God in heaven. I want everyone that is watching here, maybe you went to a witch doctor because of the sickness that you have, because of the challenge that passing life.
Na kila anatutazama, pengine ulienda kwa mganga kwa sababu ya ugonjwa ulionao, sababu ya changamoto ulionayo.
Here I stand before you, I'm telling you, there is God in heaven who can do all things.
Nasimama mbele yako na kuambia yupo Mungu mbinguni, anaweza kufanya vitu vyote.
There is God in heaven who can help you without killing your child.
Yupo Mungu mbinguni, anaweza kusaidia bila wewe kuua mtoto wako.
You just go to a witch doctor, then you kill your child.
Unaenda kwa mganga afu unaua mtoto wako, unamtoa sadaka mama yako.
You sacrifice your mother. There is God who already sacrificed himself for us.
Kuna Mungu aliyejitoa sadaka kwa ajili yetu,
Ha! He gave his son as a sacrificial offering.
alimtoa mwanae kama dhabihu,
And from him, from that covenant, we are free.
na kutoka kwake, kutoka kwenye agano lake, sisi tuko huru.
You just connect by believing.
Unajiunganisha kwa kuamini.
Kamozima akeponia satai. Daniel chapter 2 verse 27.
Daniel 2:27.
Daniel answered of the king,
Daniel akajibu
and he said, the mysterious secret which the king has demanded, neither the wise men, enchanters, magicians, nor astrologers can show the king.
akasema,
There is a dream that no astrologer, no magician, no witchcraft, no wizard can interpret it to you.
kuna ndoto ambayo hakuna mchawi wala mganga wala mganga mshirikina anaweza kuitafsiri.
It's only God
Ni Mungu peke yake
who is in heaven.
ambaye yuko mbinguni.
Read verse 28. It says, but there is God in heaven,
Sura 28 anasema, lakini yuko Mungu mbinguni
who reveals secrets.
afunuaye siri, afunuaye siri,
Who reveals secrets. And he has made known to King Nebuchadnezzar.
naye amemjulisha mfalme Nebukadreza,
He has made it known to King Nebuchadnezzar what it is that shall be in the latter days, at the end of days.
amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho, siku za mwisho.
And he says, your dream and the visions in your head upon your bed are these.
Ndoto yako na njozi ya kichwa chako ni hizi.
Akabalaya. Hebalonke paradua setai. You heard what Daniel said. He said that astrologers, magicians, enchanters, wise men cannot reveal to you.
Unasikia kitu ambacho Daniel amesema, wachawi wenye hekima hawawezi kukufunulia.
And he said, there is God in heaven.
Hapo akasema yupo Mungu mbinguni, yupo.
There is. He never said, I am here.
Akusema niko hapa, alisema yuko Mungu mbinguni, anaweza kufunua.
He said, there is God in heaven who can reveal. And after saying that, he said, now your dreams are this.
Baada ya kusema hivyo akasema ndoto yako ni hizi.
Now you wonder, how can you reveal? And you said, only God.
Unawezaje kufunua alafu unasema ni Mungu tu?
That's a proof that God is using men. And here I am speaking for God.
Huo ndio uthibitisho kwamba Mungu anatumia wanadamu.
There is something I'm hearing here.
Kuna kitu nasikia hapa,
If Daniel said only God can reveal secret,
kama Daniel alisema ni Mungu peke yake anaweza kufunua siri,
and yet he is the one who revealed.
Alafu bado yeye ndiye aliyefunua siri.
And we know he was not the one by his own ability.
Na tunajua sio yeye kwa uwezo wake mwenyewe, ni kwa Roho wa Mungu.
It was by the Spirit of God. So in another meaning, Daniel was there presenting God, revealing the mystery.
Kwa maana nyingine, Daniel alikuwa pale akimwakilisha Mungu anayefunua siri.
Now, my question is, if those magicians,
Sasa swali langu, kama hao wachawi,
if the witch doctor that you attend to him,
yule mchawi ambaye umeenda kwake, mganga, akafunua kitu,
he reveals something, who is he standing on behalf?
anasimama kwa niaba ya nani?
Daniel was on behalf of God.
Daniel alikuwa anasimama kwa niaba ya Mungu.
Now, those magicians are on behalf of who?
Hao waganga wa kienyeji wanasimama kwa niaba ya nani?
Answer it to the capital letters, the devil.
Jibu kwa herufi kubwa, Shetani.
The devil.
Shetani.
So you are standing before Daniel, and yet in the spirit you are standing before God.
Kwa unasimama mbele ya Daniel, ila katika roho unasimama mbele ya Mungu.
You are standing before a witch doctor, but in the spirit you are standing before the devil.
Unasimama mbele ya mganga wa kienyeji, lakini katika roho unasimama mbele ya Shetani.
Some people have killed their family.
Kuna watu wameua familia zao, wameua watoto wao kwa sababu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu ya kutegemea uchawi, wameharibu maisha yao.
They have killed their children because of attending to witch doctors, because of depending on witchcraft. They have destroyed their lives. Right here as I'm speaking, some people are suffering from poverty, diseases, too much, just because one member in a family
Sasa hivi ninavyoongea, kuna watu wanateswa na umaskini, magonjwa sana. Sababu tu kuna mtu mmoja kwenye familia alileta mganga wa kienyeji, alafu akaamini kwamba watapona, alafu vitu vikawa vibaya zaidi, vibaya zaidi.
brought a witch doctor and they believe that they will be healed, and things become more worse, more worse. I pray for mercy and grace of God upon your life.
Ninaomba kwa ajili ya rehema na neema ya Mungu.
May the Lord help you.
Mungu akusaidie.
Kabana maguskia anos.
Marobo sata lakaba brashko feletesh branda korabasata daba bredoska brandeshko femenia shata laba korodobo seketelegeba raba koshende korodoba raba katola shando bradaka brado kosotodoba katika jina la Yesu.
Repa pontelina. Mai rabosa payande zedia. Mande lika brando zopre erida. Mande lika brando zoto redozia. Shale cobra ande redezinta. Leiza leko brando rogorida. Manda kabosima ande vezia. Hey! Shakaparabababo. Lekapera maso prekida bahadish.
Rapa kata la shada brada kata la zadaba katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. Oh, God of power, God of grace and mercy, I pray for everyone that is watching here.
Oh, Bwana mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema na neema, ninamwombea kila anayetutazama, neema na rehema zako ziwe juu yao, neema na rehema zako ziwe juu yao, neema na rehema zako ziwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Let your grace and mercy be upon them. Let your grace and mercy be upon them. Let your grace and mercy be upon them. In the mighty name of Jesus. Let your grace and mercy be upon them.
Neema na rehema zako ziwe juu yao katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let your grace and mercy be upon them.
Neema na rehema zako ziwe juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. We have spoken how many things? Right?